Lead to damage of property, disrupt critical services, and lawful economic activities.
Hey guys, nakwambia William Ruto amepanic. Jamaa ameingiza uoga. Hii maandamano ni kama itakuwa maandamano ingine deadly sana, dangerous against William Ruto on Tuesday. Nakwambia Wakenya wameamua wanaenda kuandamana kwa sababu ya kupanda ya bei ya mafuta. Na nilikwambia mafuta ikipanda hata maisha imepanda. Umeona guys? Sasa wananchi wameamua. Na unajua wakati William Ruto amepokea ujumbe ya kwamba wananchi wataenda streets on Tuesday, William Ruto amepanic. Kitu ya kwanza ameamua kutumia police commander wa Nairobi County. Na unajua hii kitu ilianza aje watu wangu? 2024 maandamano ilianza kimchezo mchezo hivi kwa sababu ya kuongea ushiti, ujinga tu, unaongelesha wananchi ujinga. William Ruto aliambiwa kwamba hii finance bill itakuletea njaa. Yeye hakujua itamletea njaa. Akasema hapana, acha nihongane wabunge, nyinyi pitisheni hiyo finance bill, mimi nitafanya nini? Nitaweka signature ili ianze kufanya kazi. Na hiyo finance bill ilikuwa ni ya kuangamiza wananchi. Hata hii diaper ya watoto hii saizi tungekuwa tunanunua 150 Kenyan shillings, kale kamoja ndani, achana na kapaketi, kale kamoja ingekuwa 150 Kenyan shillings. Hiyo finance bill ingepita, nakwambia hata sijui mnge, nakwambia hata ile maisha saizi tungekuwa tunang'ang'ana nayo kumaliza tu 5 years. Na bado hata William Ruto bado maisha imekuwa ngumu ndani ya William Samoei Arap Ruto's government. Umeona guys? Sasa William Ruto alienda mbele akapeana wabunge do, wakaamua kupitisha. Rigathi Gachagua alikuwa ndani ya serikali, akasema ya kwamba mimi nasikiza kwanza wananchi, wananchi wanasema aje. Hapo ndo William Ruto alianza kukosana na Rigathi Gachagua. Hata huyu Ndindi Nyoro ambaye saizi anakashifu William Ruto alisimama akasema hapana, hii finance bill italeta shida. Juu walikuwa umeisoma, hata Rigathi Gachagua ameisoma. Unajua kuna baadhi ya wananchi wao kupata hiyo finance bill wakaisoma vizuri. Sasa Ndindi Nyoro alikuwa ameisoma, Rigathi Gachagua akaisoma, na walikuwa ndani ya serikali. Hao ndio watu walikuwa ndani pale, wakasema hapana, hii italeta njaa. Na ndio William Ruto akakosana na wao. Wakaanza impeachment ya Rigathi Gachagua. Wakati walianza impeachment ya Rigathi Gachagua, Gen Z wakasimama, kufa dereva, kufa makanga. Umesikia guys, hiyo ni story nakupatia. Na ndio ujue sasa kama William Ruto this time round ataponea. Na unajua kuna uwezekano ya kumimpeach. Now that saizi Oburu ako nje ya broad based government. Nataka unielewe vizuri. Ataimpeachiwa. Sasa wananchi wakasema kufa dereva, kufa makanga. William Ruto akatulia. Akapewa advice, wewe tulia kidogo. After story ya finance bill imeisha, Gen Z waka occupy parliament, wakafanya nini? Wengine wakauawa. Ndio sasa impeachment ya Rigathi Gachagua ikaanzishwa baada ya Raila Odinga kuingia handshake na William Ruto. Umesikia guys? Sasa hapo Raila Odinga akamsaidia kumpatia members of parliament wa kupitisha hiyo finance bill pale kwa parliament. Umesikia guys? Now that unajua Rigathi Gachagua alikuwa ametumika tena na William Ruto kupiga nani? Raila Odinga kwamba niko na mitego State House. Hiyo yote ilikuwa game plans za William Ruto. Mnaona Rigathi Gachagua akihangaika hivyo hiyo wakati akimpeachiwa, ilikuwa ni game plan ya William Ruto. Rigathi Gachagua hakujua. Sasa ndiye amejua saizi. Hata watu wanaambiwa saizi na Rigathi Gachagua, chungeni huyu jamaa anataka kuangusha ODM. Mnakaa vichwa ngumu. Ngojeni mtaona. Huyu Rigathi anaongea out of experience. Umesikia guys? Sasa Rigathi Gachagua kaimpeachiwa. After kuimpeach Rigathi Gachagua, William Ruto akafikiria Rigathi Gachagua kwisha. Sasa wananchi walitulizwa na Raila Amolo Odinga. Now, nini kinaendelea saizi? Mafuta imeshuti, imepanda juu kabisa. Wakati jamaa aliingia mamlakani bwana, hii ndio mambo alikuwa anatuambia. Kwanza mambo ya mafuta, hapo ninafaa William Ruto akuwe keen kabisa, kwa sababu watu wengi wana travel. Unataka kwenda wapi? Lazima utumie motorbike, utumie gari ama nini, na yote ni mafuta. Na ndio huyu amepandisha juu. Wewe uniambia tutaingia wapi? Huyu jamaa akisecure second term, tutaingia wapi? Sasa mambo yamemchemukia.
Saizi hata huyu mwenye alibebana na impeachment motion peleka parliament ya kuimpeach Rigathi Gachagua, Honorable Mutuse. Huyu jamaa ameongea madharau na imeghadhabisha wananchi kwamba hata wale wanalalamika kwamba mafuta imepanda juu hawana magari. Hiyo utakuwa umeambia nini wananchi? Utakuwa umeambia nini wananchi? William Ruto mwenyewe anasema ya kwamba hata sasa mkienda streets ndio mafuta itashuka, ndio nitashukisha mafuta. Hiyo ni madharau gani? I want you to watch and show my like video ili fikie watu wengi. Wale wageni wote ensure mnajiunga na sisi tu hapo chini kwa kubonyeza alama ya subscription kwa Facebook and TikTok, ensure unatufollow. Asanteni sana. Unaona guys, huyu Honorable Mutuse MP anasema kwamba wale wote ambao wanalalamika mafuta imepanda hawana magari. Kumaanisha hata mimi sina gari, sina pikipiki, sina baiskeli. Kumaanisha hata mimi nimelalamika juu sina gari, sina pikipiki. Siwezi tetea wananchi. Hata mimi saizi kutoka hapa hadi kwa nyumba lazima nifanye nini? Nipande tuktuk ama nipande taxi. Umeona guys? Sasa kama nitapanda kutokea hapa place napandanga 70 bob kwa tuktuk hadi kwa nyumba nipandie 200 Kenyan shillings, haifai nilalamike? Inafaa ninyamaze, si ndio? Tutatetea wananchi to the end. Umeona guys? Tutatetea to the end. Na nataka usikize William Ruto. Huyu jamaa anaongea madharau. Na tusikie komanda wa Nairobi warning, hiyo maandamano haitafanyika. Na unajua hii ni clash between Kenyans and William Ruto. Kwa sababu police commander wa Nairobi ndio William Ruto. Anaarifiwa fanya hivi, order from above. Sasa hii ni clash between William Ruto and Kenyans. Umesikia guys? Na ilianza hivyo hivyo 2024, watu wakaingia parliament, wakaanza kutarget State House. This time round William Ruto ata expect kitu ya kwanza kuimpeachiwa, ya pili kung'olewa kabisa, atang'olewa kabisa. Kwanza unajua kuimpeachiwa itakuwa rahisi kabisa kwa sababu Rigathi Gachagua ako na wabunge wengi ambao walikuwa wamesupport William Ruto pale Mlima Kenya, wote wameenda na Rigathi Gachagua. Hata bado kuna wengine wako ndani ya William Ruto saizi wanamuonyesha ni supporters wake, lakini kwa sababu ya doo, wakipewa doo, nendeni mpeane residents wa ile constituency, lakini wao wanaenda wanapeana kidogo hivyo hivyo, wanaficha zingine. Kila mtu anataka kufanya campaign 2027 kutumia pesa, lazima waendelee kukona William Ruto to 2027. Hao watu wanajifanya wana support William Ruto hadi 2027 kitu mwezi wa tatu ndio utaona wanaanza kuachana na William Ruto, kwa sababu wanajua hakuna penye anaenda, hakuna penye anaenda. Na kama uta win members of parliament, kumaanisha hata ukishinda hiyo umeiba. Angalia William Ruto madharau yake.
Nakubaliana na Simba, wale watu wako huko katikati wanajaribu kuleta friendly fire kwa mambo yetu ya UDA na ODM. Mimi nitawakomesha kwa sababu hatutaki siasa ya kupiganisha vyama vyetu. Tunaweza kushinda tukiwa pamoja, sio lazima mmoja akose ndio mwingine apate. Sisi wote tunaweza kupata. Kwa hivyo mi nawauliza viongozi wote wa chama ya UDA, wa chama ya ODM, mjue mambo ya Kenya iko katika mikono yetu. Hatutaki mchezo, hatutaki karata ya pata potea. Tunataka tushirikiane, tunataka tuelewane mpaka tuunde serikali mwaka ujao ya kuleta Wakenya wote pamoja na kuondoa ukabila na chuki na mambo ya migawanyiko na mambo ya ubaguzi. Kisii hoye! Kisii hoye!
Now, can you listen to Nairobi Police Commander? Anasema kwamba ndio iko kwa constitution, lakini lazima mtupatie kitu wiki 2. Mtuambie saizi tutakuwa na maandamano after 2 weeks ndio tuwapatie nafasi. Yaani ndio wajipange kudeal na sisi. Umeona guys? Angalia.
Kamanda wa polisi kaunti ya Nairobi Issa Mahmud amepiga marufuku maandamano yaliyopangwa kufanywa na kundi la Gen Z jijini Nairobi wiki ijayo.
Mahmoud aliyekuwa akizungumza na wanahabari jijini Nairobi huku akipokea vifaa mbalimbali vilivyopatikana kutoka kwa wizi ikiwemo simu za mkononi na kompyuta za mpakato, amesema kuwa hadi sasa afisi yake haijapokea ombi lolote rasmi kutoka kwa kundi la Gen Z la kuandamana wiki ijayo. Hata hivyo, kundi hilo la Gen Z limetoa ilani ya kuandaa maandamano siku ya Jumanne wiki ijayo kupinga ongezeko la bei ya mafuta.
We operate strictly within the law, guided by Public Order Act and the Constitution of Kenya 2010, which guarantees the right to assemble, demonstrate, present petitions peacefully and unarmed. We have noted incidents where demonstrators turn violent, destructive, lead to damage of property, disrupt critical services, and lawful economic activities. We will not allow. Such actions are unlawful, and the police will take appropriate action. Legal action against individuals or groups engaging in criminal conduct. Similarly, organizers of political rallies, public meetings, and events must comply with the notification requirements. I said the Constitution grants us the right to protest. The Public Order Act regulates how that right is exercised.
Umeona guys, unajua this time round mambo sio mazuri, mambo yataendelea kuharibikia William Ruto. Na huyu jamaa anaenda nyumbani. Hakuna mahali pengine William Ruto atarudi. Hakuna mahali pengine, hakuna State House Kenya William Ruto ataenda kuketi 2027. Unajua naongea nikijua niko kadi. Sasa kama uko kadi na unasema one term, tafadhali kimbia uregister kama mpiga kura. Tunataka ku make sure tunaondoa aka kajamaa kametusumbua sana. Hawezi pandisha mafuta staili kama hii.
Breaking news. Fuel prices have shot high after the government hiked the prices yesterday. And now, the Kenyans are taking it to the streets come 21st of April. Tunaenda maandamano. Umeshika hiyo? Fuel prices must come down.
Nilikuwa United Arab Emirates, nikaenda Dubai na mwishowe nikaenda Abu Dhabi. Ile vita iliyotokea nchi ya Iran ni vita ile haijawahi onekana dunia hii. Hebu kumbukeni ya kwamba ukienda Dubai au Abu Dhabi hakuna hata watu barabarani, hakuna watu barabarani, na usiku watu wanakaa ndani ya nyumba na kutoka nje. Ile vita ndio sababu tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie hiyo vita iishe, kwa sababu hiyo vita isipoisha dunia nzima itaendelea kuwa na shida kubwa sana. Jana muliona bei ya mafuta yakaongezeka, lakini msiwe na wasiwasi. Wacha niwaambie hivi, hiyo bei hata ingawa iliongezeka vile iliongezeka, serikali kuu inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto ilichukua mikakati kabambe. La kwanza, tukaweka subsidy ya shilingi 6.2 billion. Hiyo bei ingeenda juu zaidi ya mafuta, lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais akatuarifu ya kwamba tuweke subsidy kutokana na Petroleum Development Levy 6.2 billion, ikapunguza hiyo gharama. La pili, serikali kuu ikapunguza ushuru ya VAT kwa mafuta ya petroli kutoka asilimia 16 hadi asilimia 13 for 3 good months. Na la tatu, Mheshimiwa Rais akatoa amri ya kwamba hata ikiwa bei ya diesel na petroli